Maana niko mbele ya shujaa askari mwenzangu tuliyepiga vita vyema vya imani. Huyu ambaye yuko hapa mbele yangu si mume wangu tu, bali ni mchungaji wangu, pasteri wangu, muhimizaji wangu, msapoti wa Injili, mwalimu wangu. Na pamoja na hiyo tumeishi naye katika maisha yote Mungu ametupatia hawa watoto. Alikuwa mtu mwenye alinifundisha kuhurumia. Kuko watu wenye biko hapa walikuwa na madeni ya 50,000 za Sami, za 20,000, wanataka beba nyumba, nasema na mimi natomboka, mnajua ba mama. Ananiambia, mke wangu, katika maisha yako usikuwe na tamani kupata vyako vyote, vile vingine achilia. Tunasamea wengi. Kaka Samia nasema jua kusamea. Alinifunza msamaha. Ya pili yenye Samuel alinifunza, alinifundisha kujua kumtegemea Mungu katika hali zote, katika raha na shida. Na nilikuwa ninaambia watu, hata nikiona mume wangu zero ere busiku mchumba hamuna tala na mwanamke, mimi najua iko naombea huyu mwanamke ama iko natengeneza huyu baba. Shetani anajua kwamba ni mwaminifu, Mungu anajua na mimi mwenyewe ninajua. Ninahakikisha kwa sababu waganga wenye wametunza mtumishi Samuel tangia 2017 Panzi wako hapa mashahidi sasa hivi. Pastor Sami alifanya siku nyingi haongeaki. Alafu tulikuwa mswa, akaniambia hivi, mama, kuwa naleta chakula kila siku, nilikuwa nakula na hawa bote wenye biko humu mswa. Nikamwambia Papa Sami, na wema nao unaileta mswa, sitakuwa napata chakula. Akasema kwa naleta. Nikamwambia ndio baba, ndaleta. Alafu ile siku tuliimba hii nyimbo, alikuwa haongeaki, me akaimba hii nyimbo. Sikujuaka ni kwa nini ameimba, kumbe iko natuombea. Mungu atulinde sana. Na ninaamini kwamba huyu mtumishi wa Mungu, mtanihurumia kabisa, ninatamaliza, lakini nitasema kitu kimoja. Mu 2020 Papa Samia akagonjwa sana, tulikuwa na David eko hapa mtoto wangu, alafu tukakata tamaa na wajumbe wakakuya Panzi sana. Ile siku ndio mimi ningekufaka, wakaniambia Mungu anatuambia tukwambie kwamba anapumzisha mume wako leo, ndio mume wako atakufa. Wakaja watatu, lakini nikasema Mungu unanisemeshaka mie, kama unataka beba Sami, Sami ni bwanangu, usiambie watu wengine, wale wajumbe biko hapa. Siku nataka uwa Sami uniambie mie njo mwenye Sami. Alafu ninahakikisha kama Sami anaingia mbinguni. Kwa nini? Mwezi wa 8 tulikuwa tunaomba, tunalala naye kitanda kimoja, alafu Mungu akazungumza, maana mume wangu tulikuwa naye watumishi kabisa, bega kwa bega. Mungu akasema mwamini, anza kumwandaa bibi harusi ambaye iko pembeni yako, ninataka mchukua sasa. Hii sauti sikuielewa, lakini tulipokuwa ndani ya soins intensifs akanizungumza maneno nikaelewa kwamba Mama Nathalie iko hapa, Mungu ambariki. Ninamtaja kwa sababu tuko tunasema mtu wakati ko mzima. Mungu akasema na Nathalie siku moja kwake, akasema mama, ujitahidi leo isipite, uongee na baba wewe mwenyewe tu mzungumze, ufanye haraka sana. Sasa alafu ile siku Mungu akaorganize watu wote watoke msale, tukabakia mie na pastor. Pastor aliniambia maneno ya matumaini ya kuingia mbinguni. Na wachungaji, hapana waombaji, wachungaji wako wananitumia mamessage, wananiambia nimeona jinsi wa malaika wamekuja kupokea mume wako. Yaani tulilia tu sababu kuachana ni machungu, lakini ninaamini kwamba Mungu ambaye sijamchangaka na kitu chochote, nitaonana na Samuel pamoja na watoto wangu na wadugu zake wote, tutaonana mbinguni. Ninasema asante kwa mashemeki zangu, sitakosa kusema hiyo. Wamejitahidi. Sami anagonjwa miaka 10 leo sasa.
Tangia 2015 Papa Samia alianza magonjwa mpaka leo, wale watoto wa baba yangu Yeremia hawajachoka huyu baba. Ninasema Mungu awabariki. Ninasema asante kwa wamaina zangu, walinitia moyo wakasema, mama, tunajua huko mkipindi kizito, lakini tuko nyuma yako, tunakutia moyo. Watoto wangu, Mungu awabariki. Sijawahi kupungukiwa. Samia nafanya hii miaka yote chini, lakini ninavalaka, ninakulaka na kila mtu mwananiona anasikiaka niko na raha. Ni kwa sababu nilikuwa na wale ambao wamenishika mkono, na ninaamini Mungu wa Papa Sami hata tuacha. Jinsi alibachia Mungu na masomo watoto wangu, Mungu wetu iko pamoja nasi. Papa Sami, pumzika kwa amani. Amen.